Combien je t'aime, sois élevé mon sauveur. Monguna asali nyonso, naboya Masiya, kasi nyonso pamba. Satana asali nyonso, natika losambo, kasi nyonso pamba.
Amen, amen.
Amen.
Tunakia gundua jambo moja ya kwamba shetani naye alishakamata mitindo ingine, kwa maana shetani aliona ya kwamba kanisa katika mwisho wa mwaka kanisa linaomba sana, na yeye sasa nakamata sasa mitindo, anatoka mu mwisho wa mwaka anaingia mu mwanzo ya mwaka. Na kama tulishagundua hiyo siri, tunajua kwamba tutaendelea tu tunapigana naye. Amen, amen. Na ndio kama na labda kunaweza kuwa mipango yote ambayo anaweza panga kwa ajili ya watoto wa Mungu katika hii mwanzo wa mwaka, na tutaikatala kwa uwezo wa jina la Yesu Kristo. Kwa maana Mungu wetu tunamtumainia yeye, na yeye ndio tumaini letu, na yeye ndio tegemeo letu, na yeye ndio msaada wetu wa karibu. Tuko katika Zaburi ya 21. Zaburi ya 21 mstari wa kwanza mpaka 13. Pale ndipo kuko maneno ambayo tuko tunayazungumuza hapa. Tunakuwa katika jambo lingine, maombi ya shukrani. Kwa nini? Kwa ushindi wa Mungu. Amen, amen. Kwa maana mengi ambayo Mungu amekwisha kutupigania, mengi ambayo Mungu amekwisha kutushindia, mengi ambayo Mungu amekwisha kutuepusha nayo, lakini inahitajika tuambie tena Mungu asante, kwa maana shukrani zetu katika hii maombi tunakuomba, tunashukuru kwa maana katika yale yote ambayo tuliyotuambia, tuliyokuambia, tunapata ushindi, na yale yote tuko tunatembea katika nini? Imani. Amen, amen. Hatuwezi kuwa na sababu neno ambayo inaitwa nini? Imani. Tulianza na Zaburi ya 11 mstari wa kwanza, inasema: E Bwana, mfalme atazifurahia nguvu zako na wokovu wako ataufanyia shangwe nyingi sana. Amen, amen.
Amen.
Na ndio maana tukasema jana ya kwamba kumbe wakati yeyote tunapopata wokovu, tunapotoka katika utumwa wa dhambi, labda tulikuwa tunafungwa na tunajua tena njia ya kuingia ndani ya kanisa. Kumbe inawezekana tunaweza kuwa tulitoka katika dhambi, lakini tulikuwa nafungwa katika kuingia katika hekalu la Mungu. Lakini wakati tena tunatoka katika ile vifungo, tunaingia katika hekalu la Mungu, mbinguni kuna shangwe kubwa. Amen, amen.
Amen.
Mbinguni kuna shangwe kubwa. Kumbe kila kitu ambacho tunaweza kufurahisha Mungu, Mungu naye anafurahi kule mbinguni. Na ndio kwa maana inatubidi mie na weye na tujitahidi na tuendelee tunapigana, tuendelee tunafurahisha yule Mungu wetu. Sema amen.
Amen.
Ase anazifurahia nguvu zako. Ndio tulianza jana, zile nguvu ambazo ulipigana ukasema leo hii vifungo ya madhaifu ya kutokuingia katika kanisa, lakini hii mwaka najitahidi niingie. Ulipigana vita. Amen, amen. Haiko kwa bure. Juu unaweza kuwa unakia chikuta kuna mambo mengine inakuwa kabuzito kwa mtu na tunafikiri ya kwamba ni kawaida, kumbe haiko kawaida. Mungu atusaidie sana. Na ndio kwa maana kama Mungu anatujalia neema, tunatoka katika vile vitu vile vilikuwa tunajisikia buzito. Juu haiko jambo rahisi kila mtu kujipatia bidii ya kuingia mapambazuko, ni nguvu uko napiganisha. Amen, amen. Juu nakia chikuta wakati kabusingizi kanakia kabusimu ka 4 5 tunasikia kabusingizi ka bien, na shetani analeta kandoto kamzuri.
Sasa kushindwa kulamuko nashindwa, lakini kama Mungu anakujalia neema, unapiganisha nguvu, nasema hata miaka mingi iliyopita nilikuwa mdhaifu katika mapambazuko, lakini hii mwaka ndafanya nguvu yote nipiganishe, niingie na mimi mapambazuko, niingine neema. Sema amen. Kumbe yale yote ambayo tuko tunapigana nguvu, tunatoka mwa hii tunaingia mwa hii, kumbe inatupatia kujua tu ya kwamba kumbe kila kitu ambacho tunafurahisha Mungu na mbinguni nao kunafanya nini? Kuna furaha. Amen, amen. Kile chochote ambacho tunajitosha ndani na tunaingia, aipitake ule, kumbe mbinguni nako kuko shangwe, kona anapiganisha tu kila kitu tunakifanya kwa nini? Kwa Mungu. Amen. Amen. Ase zile nguvu ambazo tuko nazo njo zenye Mungu iko anafurahia, kwa maana haiko kutaka yako, lakini uko napiga. Kwa maana tunapigana katika nguvu ambayo tusiyoziona, nguvu ambayo tusiyo yaona. Tunatembea lakini tuko tunajisikia kitu vimwavimwa mushie, lakini tunasema tunapiga tu hatua, adui njo iko natuona, lakini shi hatuoni adui. Amen, amen.
Amen.
Na njo zile nguvu tuko tunapigana, kwa maana tunapigana na nguvu zenye hatuone. Na ndio kwa maana Mungu anasema watu ambao katika anafurahi ile nguvu, kona kabisa anagombanisha hii nguvu ambayo aone, anajitahidi. Kumbe na mie mbinguni acha nifanye nini? Nifanye shangwe na nini na vigelegele, kuona anashinda nguvu yenyewe aone. Mungu atusaidie sana. Haiko jambo rahisi tupigane na adui mwenye hatuone, haiko jambo rahisi, lakini tunaweza yote katika yeye atutiaye nini? Nguvu. Amen.
Amen.
Hatuwezi kusema aseme ni nguvu yetu, hapana. Katika zile nguvu ambazo Mungu ametupatia tunazaliwa nazo, na pamoja na yeye ndio tunapata ushindi. Mungu atusaidie sana. Ase umemupa haja ya moyo wake. Mungu kwenyeko ile haja ya moyo wake yenye tuko tunamupatia, anana kwenyeko anajisikia hapa tu ni furaha ya ajabu. Juu mtu mwenye anakupatia kitu kenye kilikuwa kinahitaji kwako, unapigaka vimaksante vya Mungu. Kumbe wakati na shi tunapatia Mungu haja yake, na anapigaka aksante na atujui. Amen.
Amen.
Amen. Amen.
Amen.
Anafurahia kwanza nguvu. Apres kufurahia nguvu, anatupa hatua ya pili, ase tunamupatia haja ya nini? Ya moyo wake. Haja ya moyo wa Mungu, anataka tutembee katika jinsi anavyotaka, na jinsi anavyotaka tutembee naye kwenye iko anajisikia raha. Vile vile unasikia kwa wakati uko na besoin ya 1000 francs banakupa ile furaha unasikiaka, kumbe Mungu naye anafurahiaka wakati tunamupa haja ya moyo wake.
Amen.
Amen, amen.
Amen.
Amen, amen.
Amen.
Anafurahi ile haja ya moyo, anaona kumbe huyu mtu naye anajitahidi kuingia kumapambazuko, huyu mtu naye anajitahidi kutoa, huyu mtu naye anajitahidi kuepuka dhambi, ile ndio maaja za moyo ya Mungu. Na wakati tunapomupa azo kwenye iko anajisikia raha. Gisi na wewe wakati wanakupatiaka kitu kenye ulikuwa nasumbuka, maka ulikuwa najiuliza bitakuwa aye, kisha na kipata, unaona furaha inakuwaka yaye. Sasa uangalie yako, sasa ya Mungu ni yaye. Amen, amen. Amen, amen. Amen, amen. Mwache Mungu abakie Mungu. Kumbe furaha yenye tunasikiaka, Mungu naye anaacha tumpatie zile furaha. Amen.
Amen.
Ase umemupa haja ya moyo wake, wala haukumzuia matakwa ya midomo yake. Haukumzuia bile vyenye alikuwa nataka umufanyizie, haukutia blocage, lakini unavifanya. Mungu naye kwenye iko anasikia raha. Sema amen.
Amen.
Haukuzuia juu kuna mambo mengine Tunaweza kuwa tunataka kitu na kile kitu tunakitaka, lakini kuna kwaka kizuizo fulani, na ile kizuizo inaweza kuwa na unajua kama sipate hii kitu, ni mfulani tu ndio anazuia nisipate hii kitu. Amen, amen.
Amen.
Sasa Mungu na anasema kwamba vile unanipatia, hakuna kizuizi kenye kinakuzuia usinipatie mie Mungu haja ya moyo wangu. Yetu ni furaha moya ya ajabu, na ndio kwa maana nasema malgre niko na furahi, lakini ipo siku utakapopiganisha katika nguvu, ipo siku ile furaha yangu mie Mungu na we yako tutaisherekea siku moja. Amen, amen. Tutaisherekea siku moja. Tutasherekea, tutamtukuza Mungu, tutakula pamoja na Mungu. Ile furaha yote iko ndio anatuwekea, na ndio kwa maana inatubidi mie na weye tuendelee tu tunapiganisha adui asituibe na zamu. Amen, amen. Inatosema shika sana ulicho, asije mtu akajitoa taji ya kumbe kile kenye Mungu alishakupatia bana na mikono mbili. Kama ni bidii ya kumtumikia kwa ushujaa, bana na mikono mbili. Kama ni nani, bana. Maana usikubali tena adui hii mwaka akunyang'anye. Mungu atusaidie sana. Mungu wetu anakuwa wa bien na atabakia kuwa wa bien na ataendelea kuwa wa bien. Inatubidi tu mie na wewe tufanye matakwa yake, ile yenye anataka njo yeye na anafurahia tuifanye. Sababu vile naona furahia wakufanyia wenyewe wewe unataka, lakini yenyewe wewe unataka wakufanyia havyo, lakini kukikuwa kizuizo utasema nilikuwa napenda na mie wanifanyie, lakini kizuizo ni hiki. Kumbe vile vile vyetu tuko navyo na mbinguni Mungu naye vinakuwa. Ndio nasema sasa mimi nafurahia kwa maana haukuzuia matakwa, haukuzuia venye mimi nilitaka, lakini ukanipatia mie Mungu. Na jinsi uliponipatia inanibidi niende na kupiga shangwe na vigelegele mbinguni. Mungu atusaidie sana.
Amen.
Kumbe yale yote ambayo tunapoyaona, yale yote ambayo tunamfanyizia Mungu, tusikose kwa naambia Mungu katika maombi yetu, Baba kumbuka, na mimi nashukuru kwa maana kupitia hii maneno juu tunaongea na Mungu kupitia nini? Maneno. Tunaongea na Mungu kupitia nini? Maombi. Siri kubwa ya kuongea na Mungu ni maombi tu. Wakati yote unapopiga magoti uko naomba pale, uko naongea njoo na nani? Na Mungu. Amen, amen. Pale uko naongea na Mungu. Sababu gani? Ile njo muda ile. Sasa ile soko naongea naye, usikosi kuwa namuonesha na kushukuru kwa yale yote ambayo alishaka kukwambia. We nini itakusaidia pale? Imani yako ikuoneshe tu kama hiki tayari Mungu amekisha nipa. Na mimi nashukuru Mungu kwa maana ulishaniahidia kwamba utanipatia hiki, na vile ulishanipatia, nachunga tu muda wako ufike unitendee. Amen, amen. Kwa maana kila kitu anakifanya kwa muda wake. Mungu atusaidie sana.
Amen.
Na ndio kwa maana tuendelee tu tunafurahisha Mungu, tuendelee tunapatia Mungu vile vyenye anataka, kwa maana vile vile tuko tunampatia na anatufurahia, anaye aja moyo wetu na atakuwa mwepesi kutupatia, kwa maana tunamfurahisha naye sherti atufurahishe. Amen, amen.
Amen.
Kumbe njo inatuonyesha kwamba kumbe yale ambayo tunaweza kupatia Mungu, tunaweza kutoa, tunaweza kusaidia na mambo kadhalika na kadhalika. Kumbe Mungu anasema huyu mtu alisaidiaka mtu, lakini kupitia mie akasaidia fulani. Sasa na mie Mungu, kwa maana roho yangu inafurahi, acha ile lenye alisaidia na mie Mungu nifanye nini? Nimurudishie, kwa maana alifurahisha nini? Moyo wangu. Amen, amen.
Amen.
Vyote vile tunafanyaka hapa sherti vinapashwa tu vilipiwe. Ndio kwa maana tuendelee tu tunafurahisha nani? Amen. Kwa maana tukifurahisha Mungu naye pia atafanya nini?
Amina.
Atatufurahisha.
Na njo kwa anasema munafurahisha moyo wangu na munafanya vile venye mie Mungu minataka. Na njo kwenye na njo maana inanibidi minafanya tu shangwe na nini na vigelegele. Si kumbe sie tuko tunazana seme tuko tu tuna vifaa kawaida, kumbe mbinguni kuko tu furaha mwa ya ajabu. Sasa shie ndio tunashindwa kuelewa. Amen, amen. Tunashindwa kuelewa sababu gani? Tunaona kise, sie tunaanza na vya Mungu vinatuuzi, vya mapambazuko kila siku, vya kuingia mkanisa kila siku. Tunaona sana ni maderangement. Ile yote ni blocage ambayo shetani iko nataka tusifurahishe Mungu. Sema amen.
Amen.
Ile blocage shetani anasema tusi acha nifanye nguvu yote aba wanadamu basifurahishe. Juu bakifurahisha upapa na upapa naye atawafurahisha, na mie wa shetani minagonga poto. Kumbe acha mie wa shetani nikuwe kizuizo. Na juu unakia jikuta kuna mambo mengine tusikwe tunaiona kama hata hii mapambazuko hapana kuidharau, uko nafurahisha Mungu.
Amen.
Kwa maana Mungu anataka. Yeye pekee anasema mimi ni nyota ya nini? Ya asubuhi. Sasa kama ni nyota ya asubuhi, na anasema sema wale wote wanaotukuza nyota ya asubuhi wanastahili kupokea nini? Taji. Sasa nani sasa uko na shujaa nyota asubuhi utaifanyia wapi? Amen, amen.
Amen.
Kumbe hii mapambazuko tuko ndio tunafurahisha nani? Mungu. Na ndio maana shetani anajua siri ya hii mapambazuko, juu anajua kama yeye ndio alibalipatia jina ya nyota ya asubuhi, sababu ya ukaramusi yake bakamunyang'anya ile. Kristo yeye peke akabakia nyota ya nini? Ya asubuhi. Anajua siri. Na ndio kwa maana kajikuta haiko jambo rahisi kila mtu kujipatia bidii ya kulamkia mapambazuko. Nyingine neema. Na ndio na Mungu akatuambia kaumu kuna siri ya mapambazuko yenye shia tu. Amen, amen.
Amen.
Kuna siri. Sasa ile siri tutaijiaka wapi? Mbinguni. Juu hii yote tunaingia kama usazi iko na pita bure, Mungu iko na pointe. Kobo, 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 kobo. Na anajua kama huyu wa mapambazuko na huu wa dimanche haliko sawa. Ifo muelewe ile. Amen, amen.
Amen.
Huu wa kuingia tu dimanche. Na huu anasema acha ni haliko sawa na habatakuwaka sawa. Tukisoma maandiko binatuambia kama siku ya kwanza Mungu akaanza kazi, akamaliza kazi siku ya nini? Ya sita. Na siku ya saba akafanya nini? Akapumzika. Sasa kama Mungu alianza kazi siku ya kwanza mpaka siku ya sita, sasa nawe mwanadamu uko nafanya kazi siku ya ngapi mpaka siku ya ngapi? Wewe peke jipatie jibu. Amen, amen. Kumbe nikaelewa ule mjumbe mwenye alikiaka wakisema kwamba lundi au samedi make Mungu anataka na natia mapointe kwambia huyu, kisha ile dimanche ni journée yake kusema huyu mtu anastahili sasa apokee kitu fulani, huyu mtu anastahili apokee kitu. Na tuna kila tukuta siku ya Mungu ndio watu wanakuwa bengi mkanisa, lakini kumwambia habari za mapambazuko haingia. Sasa ndio wa kuingia lundi au dimanche, ndio wa kuingia dimanche, est-ce que mtakuwa sawa? Kuko siri pale. Amen, amen. Amen, amen. Kuko siri ambayo inajificha pale yenye Mungu hapendi kutufunulia, lakini tutaijua wakati tunaingia katika mbinguni. Sema amen. Sema amen. Na ndio kwa maana Mungu atujalie neema wakati yeyote anatupatia hii muda, juu kuna nafasi nyingine ambao banakose muda kuingia mapambazuko. Kuna nafasi wengine ambao biko sai mu mapori, kuna nafasi nyingine ambao biko katika banakosa. Sasa il faut kupiganisha nguvu, il faut ufanye nguvu juu utoke katika yale madhaifu ya usingizi, uanze piga hatua ya kuingia katika mapambano. Juu mwana atumika lundi mpaka samedi, haliko sana mwana atumika ile dimanche. Ukitumika siku saba, ukitumika siku saba katika kazi na yule mwenye anatumika siku moya, hakuna siku mtapokea limoya.
Hakuna siku mtapokea bimwa. Jua wale premier mpaka le tukikamata tu mfano tu ba fonds social banatumika kama ni siku yao tano, unakia chikuta akikosa tu siku moja mwe $3, mwe $3, na ile 3 banaitilia mukago, banaitilia sahihi, hii 3 inatoka jua. Sasa we mwenyewe ulitumika lundi mpaka jeudi na mnamaliza kazi vendredi. Sasa eske amutapokea sawa? Juasha kukula kwanza.
Ujumbe katika hizi siku tatu ili umgeukie Kristo. Wakati fanya tu, lakini jua ya kwamba ipo siku moja Mungu atakulipisha na atakuambia, mwanadamu, nilikubali kuacha ufalme wangu, nilikubali kuacha uzima kwako, nikuje nikakukomboe, nilikutosha katika yale sheria ufalme wako.
Mungu nitakuwa tayari kumsamehe. Sema amena. Na ndio kwa maana akatuleta katika hii neno, msumbukao na wenye kulemewa na mizigo, na mie Mungu nitawapumzisha.
Haiko wakati utakapokufa ndio utasema wakuombee Mungu uingie mbinguni. Bongo yako, neema yako ipo wakati ungaliki mzima. Kubadilisha maisha yako ipo wakati ungaliki mzima. Kwa maana peke yako unaweza kusema ya kwamba tokea sai hii mambo yangu ya ulevi minaiacha na minaanza kumtumikia Mungu, na Mungu wetu kwa maana ni wa rehema na ni wa neema, atakusamehe. Sema amena, sema amena. Unaweza kukamata maamuzi wakati ungaliki mzima. Geuka umtumikie Mungu kwa hii muda ambao Mungu anakupatia pumzi. Haiko wetu wa special. Angalia tu, piga hata konte peke yako, angalia hata marafiki zako, angalia hata ndugu zako, angalia hata majirani yako, angalia hata wakubwa kama vile wadogo, angalia hata tuseme sio wanani, wangapi wamekwisha kufa, na we peke binafsi uko naona kama mtu fulani anakufa, lakini we uko mzima, lakini kugeuka unashindwa kumgeukia Mungu. Ipo siku neema ambayo unayo itaisha, lakini neema yako iko leo. Sema amena. Neema yako ni leo, na ndiyo kwa maana Mungu akujalie neema. Mungu akuwezeshe ndugu yangu, Mungu akuwezeshe baba yangu, mama yangu, kaka, dada, rafiki. Geuka wakati ungaliki mzima, geuka kumtumikia Mungu, hata kama unaweza kuwa unafungwa, labda unafungwa na ulevi, ungali na kamata maamuzi kusema kwamba tokea sai nimeacha ulevi. Ila mtu ungali unafungwa na buchawi, unaweza sema tokea sai na kamata maamuzi naacha uchawi, kwa maana Yesu yeye peke anasema njoni kwangu nini. Hakuna ubaguzi, hakuna kusema aseme wa baba tu, wa mama tu, vijana tu, watu. Anasema njoni kwangu nini nyote. Mungu atusaidie sana. Njoni kwangu nini nyote. Yesu leo anakuita, anakuambia ndugu yangu, kwa nini unakaakaa katika dhambi? Kuya kwangu nikupumzishe. Lakini wewe unasema kwamba acha vile vile vya babenda wazimu wale, sawa, lakini elewa ya kwamba ipo siku utatafuta hii neema, utatafuta hii msaada leo na utaikosa. Lakini wakati Mungu anakupatia uhai, umugeukie na umtumikie na uache zile njia zako. Mungu atusaidie sana. Mizigo ni mengi katika hii sheria, njoni kwangu ni nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo, Mungu atatupumzisha. Kuna mambo matatu. Jambo la kwanza ni njoni, njoni. Anasema kuja.
We baba kuya kwangu, we mama kuya kwangu, we kaka kuya kwangu, we dada kuya kwangu, we mtoto kuja kwangu. Hachakule aseme juko na bimazambi, aseme we juko na zambi usikuye. Anasema kila yeyote Bwana anahitaji akuje kwake. Mungu atusaidie sana. Anakuita. Sababu gani anakuita? Jambo la pili, usumbufu. Yesu nasumbuka na mateso. Yesu na Yesu nasumbuka na hali uko nayo. Ndio nakwambia kuja tu, hata ile masumbufu yako nitaimaliza. Mungu atusaidie sana. Lakini yale yote tuko tunayaona, yale yote Mungu iko natuita, lakini mpaka leo tunakejikuta wengi wetu waganagaga katika zambi, hawajali maneno. Leo naweza kuisarau, lakini kesho utasema kumbe haya maneno yalikuwa kweli na amina. Ndio kwa maana unaweza kukamata maamuzi, unaweza kumgeukia Kristo wakati ungaliki mzima. Mungu atusaidie sana. Tena nasema kwamba katika yale masumbufu yako, mie wa Yesu nimeona jinsi yanakusumbua, yanakulemea. Na Yesu anaona jinsi yale dhambi zinakulemea, yale matatizo yanakulemea, yale shida yanakulemea, bulevi bunakulemea, buzinzi bunakulemea, buchawi bunakulemea, bugomvi bunakulemea, buchoyo bunakulemea, mafarakano yanakulemea, uchonganishi yanakulemea, lakini Yesu anasema yale yote mkuje kwangu. Sema amena. Tungaliki na neema mie na wewe, wakati tuko wazima, tukuje kwa Yesu, na wakati tunapokuja kwa Yesu iko tayari kubadilisha maisha yetu. Yeye peke anasema nimeona jinsi unalemewa na jinsi unalemewa hautaendelea, lakini kuya mie nikupumzishe, kuya mie nikupunguze kwa ile ulemavu yako. Lakini wapi? Shetani anagama nganga, shetani anabana mioyo ya watu, shetani anabana mizigo ya watu. Na kiasi mtu analemewa na uchawi, lakini kuacha uchawi ni mizito kwake, analemewa yetu tu kuleta mafarakano, analemewa na buzi. Lakini Mungu anataka, ukitaka hata leo unaweza kumgeukia na uchawi yako ataimaliza. Sema amena. Na buzinzi yako ataimaliza, na bujambazi yako ataimaliza, na uchoyo yako ataimaliza, na kuteta kwako ataimaliza, na uchonganishi wako ataimaliza. Kila tatizo, kila mzigo yote ambayo inaweza sumbua maisha yako, Bwana iko tayari kukuita ili apate kukumaliza. Lakini sisi wanadamu tunashindwa kumsogelea Kristo. Lakini elewa ya kwamba Mungu anataka ugeuke wakati ungaliki mzima. Acha njia zako. Musa akageuka, na wakati Musa alipogeuka, ndipo Mungu akamwambia, nimesikia kilio ya watoto wangu, acha sasa mimi wa Mungu nikutume ili uende ukakomboe. Kumbe wakati unapogeukia Mungu, kuna mambo mengi ambayo atakusaidia katika maisha yako. Mungu atusaidie sana. Na ndio kwa maana ndugu yangu, ni wakati huu wa kumgeukia Kristo. Angalia jinsi vifo leo haviko vya kawaida. Vifo leo vinakuwa vingi. Unakajikuta mtu iko mzima sai, lakini magharibi na kesho anakuambia kama mtu fulani alifariki. Unakajikuta utatembea leo asubuhi, lakini utakajikuta magharibi tena yule mtu haiko. Lakini neema yako ni leo, ili upate kumgeukia Kristo. Na wakati utakapomgeukia Kristo, Bwana akusaidie na abadilishe maisha yako, na siku utakapomaliza safari yake, siku moja turizi katika ule uzima wa milele. Sema amena.
Mungu akusaidie mpendwa. Tulitaka tu tukufungulie mkutano wetu, tukuoneshe yale ambayo Mungu anataka, kama vile somo letu liko geuka wakati ungaliki mzima. Na mimi najua katika hizi siku 3 utasikia, na maamuzi ni peke yako, haiko mie ndio ndakamata maamuzi kwako. Maamuzi ni wewe binafsi. Ukitaka kumgeukia Kristo utamgeukia. Ukitaka kuacha zile hali za kumkosea Kristo utaziacha. Ukitaka, kwa maana ni kukutaka ya mtu, lakini nataka nikwambie, Yesu anasema njoni kwangu ninyi nyote mnaosumbuka na wenye kulemewa na mizigo, mimi Mungu niko tayari kuwapumzisha. Ikwe mizigo ya aina gani, ikwe mizigo ya nivo gani, ikwe mizigo ya hali ya aina gani, Bwana iko tayari kukubadilisha. Hata ikuwe dhambi ya nivo ya juu, elewa tu mbele za ametupatia favor. Aliona ya kwamba katika wanadamu wa leo, katika kizazi cha leo tunamkosea Mungu sana, na ndio kwa maana akaamua acha aende kuvunja, atoshe ile sheria ya kulipa kitu mbele usamehewe dhambi. Lakini yote anasema mkuje kwangu kwa bure, na mimi nitawapumzisha, na maamuzi utaipata wakati uko mzima. Sema amena. Haiko siku tutakufa, siku tutakufa tutasema tumwombe Mungu amupokee na kule mbinguni atutangulie na atuombee. Bongo yako pale hakuna kwenye una juu. Mungu anataka umgeukie. Uko na mamlaka kuombea Mungu mwanadamu kwa Mungu wewe. Mungu tu ana ile uwezo, lakini neema iko leo, neema ingaliki. Na ndio kwa maana mkutano wetu, Mungu akujalie neema wewe ambaye umenisikia leo, na Mungu akusaidie. Jaribu kugeuka ili upate kumtumikia Mungu. Yesu anasema kuja kwangu nikupumzishe. Hakuna kitu kenye kinaweza shindikana mbele za Mungu. Yote yanawezekana mbele za nani? Za Mungu. Na ndio kwa maana maamuzi ni yako. Ukitaka umgeukie Kristo, na utakapomgeukia hata kulomba kitu, hata kulipisha kitu, atakuwa tayari kukusamehe na kusamehe dhambi zako zote, na unakuwa upya, na wakati safari yako itakapofika utarithi ule uzima wa milele. Mungu atubariki. Amen.